Kwa majina naitwa Dickson Xavier, ni mtafiti kutoka Taasisi ya Utafiti wa Misitu Tanzania, yani TAFORI. Taasisi hii ilianzishwa kwa sheria namba 5 ya mwaka 1980 ikiwa na jukumu la kufanya, kuratibu na kusambaza matokeo ya utafiti wa misitu nchini Tanzania. Mnamo mwaka 2023 taasisi hii iliongezewa jukumu la kufanya tafiti za ufugaji nyuki ikiwa ni pamoja na kuratibu tafiti hizo na kusambaza matokeo ya ufugaji nyuki nchini Tanzania. Taasisi hii makao makuu yake yako Morogoro. Sasa hivi tuko hapa kwenye kongamano la COSTECH kwa ajili ya kuonyesha kazi kubwa au kutangaza kazi kubwa tulionayo ya kongamano letu la kisayansi litakalofanyika tarehe 11 hadi tarehe 13 mkoani Arusha, ambalo tuna linki hii hapa kwa mtu yeyote ambaye anataka kujisajili anaweza akaskani hii linki na kujisajili kwa ajili ya kuhudhuria kongamano hili. Aidha, taasisi hii ina linki ambayo kama unataka kupata huduma ambazo zinatolewa na taasisi hii unaskani linki hii ambayo inakuonyesha moja kwa moja jinsi ya kupata huduma zote zinazopatikana kwenye taasisi yetu. Pia taasisi hii inahusika na usajili wa watafiti na miradi ya kitafiti inayohusiana na ufugaji nyuki na misitu nchini Tanzania. Mtu yoyote ambayo anahitaji kujisajili kwa ajili ya kufanya tafiti na kusajili miradi ya kitafiti nchini Tanzania inayohusiana na misitu na nyuki, hii linki hapa inaweza ikamsaidia kujisajili. Hivyo basi tunatoa wito kwa Watanzania kwa ajili ya kuja kujisajili kufanya tafiti za misitu na nyuki nchini Tanzania, ikiwa ni pamoja na kujisajili kwa ajili ya kuhudhuria kongamano letu la kimataifa la kisayansi litakalofanyika mkoani Arusha kuanzia tarehe 11 mwezi wa 12, tarehe 11 hadi tarehe 13 mwezi wa 12 mkoani Arusha kwenye ukumbi wa AICC. Karibuni sana.
Na vigezo vikoje kwa mtu ambaye anahitaji kuja kujisajili hapo?
Kwanza, kwa maana ya kuhudhuria kongamano, ili uweze kuungana kongamano unatakiwa kujisajili kwa kupata usajili kwa kulipia shilingi 200,000 kama Mtanzania, lakini kama unatoka nje ya nchi ya East Africa unalipia shilingi 350,000. Kwa hiyo unaweza ukaja kama mtafiti mwenye pepa, unaweza ukaja kama mtu anayekuja kuonyesha bidhaa zake. Kwa mtu anayetaka kuja kuonyesha bidhaa zake, usajili wake analipia shilingi 350,000. Kongamano litafanyika kwa muda wa siku 3 kuanzia tarehe 11, 12 na 13. Kwa taasisi yetu, makao yetu makuu ipo mkoani Morogoro, lakini ina matawi au centers 7 nchini Tanzania. Senta ya kwanza iko Kibaha, senta ya pili iko Lushoto, senta ya tatu inapatikana Dodoma, senta ya nne inapatikana Tabora, senta ya tano inapatikana Malya kule Mwanza na senta ya sita inapatikana kule Mufindi. Wananchi nao wanaonisikiliza sasa hivi, na waombeni watumie huduma za taasisi yetu, hasa inapokuja swala la kufanya tafiti za misitu na nyuki nchini Tanzania. Pia waweze kutumia matokeo yanayotokana na tafiti zetu katika kuimarisha sekta ya misitu na nyuki Tanzania. Na mwisho, na wakaribisheni Watanzania wote kwa ujumla kuja kushiriki kwenye kongamano letu litakalofanyika jijini Arusha mwezi ujao, yani tarehe 11 hadi tarehe 13 mwezi wa 12.